Yaani hiyo vitu from the heart. Na anaelezea ile mbegu iliyodondoka, anasema hiyo inayodondoka hapa ni wale ambao kuna, akataja moja, kataja mbili, na katika hizo ya tatu alizotaja akasema udanganyifu wa mali. That's why corruption will not come to an end until it comes, because it offers you, promises you success. Na hiyo ni indicator ya deceitfulness of the heart. Hiyo anasema ni udanganyifu wa mali. Anazungumzia habari ya mafanikio. When you talk about success, unazungumzia habari ya kupambana na maisha, habari ya kuishi. To live is to do that. To live is to do that. Kwa hiyo inatoka, haya ndiyo maisha. Halafu Yesu anasema hatuishi kwa mkate tu, tunaishi kwa thus says the Lord. It is written. Na anaposema namna hiyo anasema that is life. Moyo unasema no. Corruption inakusaidia mahitaji yako. Kwa hiyo unatoa rushwa ili upate ajira. Na kwa sababu sasa hivi ajira ni kilio kwa vijana, kwa hiyo unasema unajua, sikiliza, huwezi kupata kazi bila hongo. Hey, weka hapo. Na unaona mwenzako kweli alienda akatoa hongo, jina likatokea. Yuko Sumbawanga. Ameajiriwa tayari, anakupigia simu, vipi bro? Ah, safi bwana. Ah, utazunguka sana na ofisi. Anasema basi niunganishe basi. Ukikosa uti wa mgongo unatafuta connections za kidunia. Sikiliza ndugu zangu, it is deceitfulness of sin. Ukiona unaamini kwamba ili uishi mpaka uajiriwe, na ukishaamini hivyo utafanya udanganyifu huo, kwa sababu utakutana majibu bila kitu kidogo hakuna ajira. In a promised life. Unfortunately, sin promises what it does not perform. Kwa hiyo anasema udanganyifu wa mali. Maisha, mtu asikudanganye bwana. Hela, tafuta pesa. Wakati fulani nasikia paka hizo kauli kwenye kanisa. Ninawaangalia. Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Wewe unawatia kiu ya kutafuta pesa. Shauri yako. Waambie watu fanya kazi siku sita. Utende mambo yako mangapi? Siku ya saba. Waambie watu Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Watu wametafuta pesa mpaka wamepata mvi na hawajazipata. Lakini wanaweza kufanya kazi siku sita. Deceitfulness of riches. Kwenye heart ambao ni deceitful, akaeleza hapa, anaandika kwenye Ephesians 4:22. Angalia anachoandika pia. Hivyo vyote vinatoka kwenye udanganyifu wa moyo. Leb in Hebrew. Leb. Anaeleza nini? Waefeso 4 aya 22. Moyo unadanganya.
Waefeso 4:22 neno la Bwana linasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Anasema wakale, utu wa zamani, tamaa zenye kudanganya, tamaa zenye kudanganya, the deceitfulness of lust, desires from the heart of lust and riches. Now hizi dhambi ndio the floodgates of the enemy. Kesho utakuja kuangalia hii ni kitu gani, why riches and lust. Ndizo Yesu anazungumzia kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, walikula, walikunywa, walioa na kuolewa. Halafu anasema wakati wa Lutu walipanda na kujenga. Economic activities that does not put God ahead. Udanganyifu wa mali, udanganyifu wa tamaa. So lust and riches. Hiyo ni magurudumu makubwa mawili ya udanganyifu wa moyo. Tomorrow. Kwa hivyo anasema inadanganya, inakuofa kitu ambacho haiwezi kutoa. Inasema tutatoa nini? Nitakupatia kuishi. Kwa hiyo mtu anafanya anachoweza, njia zote ni za uongo, lakini apate maisha. Udanganyifu wa moyo. Halafu anafanya, anaona udanganyifu wa tamaa, lust hii, appetite and lust ambao viko kwenye sehemu moja vinadanganya.